Anasema qala taala, Allah anasema walahunna, wanacho wanawake haki yao, mithlu alladhi, mfano wa vile ambavyo alaihinna. Aya hii, haya maneno haya yamekuja kugawa haki ya huku na huku. Kama ambavyo wao wanawake wanazo haki zao, basi pia na wao wanazo haki wamebeba za nani? Za waume zao. Tunaelewana? Walahunna, wanazo wanawake haki zao, wapewe na waume zao, wanazo. Lakini haki hizo na wao mithlu, mfano alladhi ambazo alaihinna, kama zile walizobeba wao wape waume zao. Neno ala linawajibisha jamani, Anasema Allah kutiba alaikum siyam, alaikum, sawa, ndio maana ya neno ala. Pia na wao wanawake wanatakiwa haki hizo wawape waume zao bil maarufi, kwa wema. Ahakikishe mwanamke anafanya vizuri kumfanyia mume mpaka mume huyu aridhike, ndiyo ataridhika Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alipopelekewa mwanamke mmoja atakaolewa, alimuuliza, wamuweza mume we? Akasema namuweza. Akaambiwa moto wako huo na pepo yako. Akauliza, haya moto wangu na pepo yangu vipi? Akaambiwa usipotekeleza haki kwa mujibu wa taratibu za kisheria unakwenda motoni, na ukitekeleza haki kwa mujibu wa taratibu na kisheria utakwenda peponi. Akauliza, haya haki zipi hizo za kutekeleza? Akaambiwa ingelikuwa mwanamke aruhusiwa kusujudia kiumbe, basi mwanamke angeambiwa amsujudie mumewe. Sasa utakuwa na kazi wewe ya kufanya kila mbinu mpaka mumewe afanye nini? Aridhike. Wengine walighairi, asema siwezi. Sawa? Siwezi, nimeshindwa. Kama umeshindwa, kaa pembeni, waache wenzako wanaoweza waingie. Na wengine walikuwemo ndani ya ndoa wakatoka. Ya Rasulullah, siwezi kuishi tena ndani ya ndoa hii. Nikiishi ndani ya ndoa hii mimi nitakuwa kafiri. Maana mwanamke asipotimiza wajibu kwa mumewe ni kafiri anakuwa. Mwanamke anasema wa kisahaba, mimi nitakuwa kafiri kuishi ndani ya ndoa hii. Tena hata kama atasema nitaigiza, ndani ya moyo nitakuwa simpendi, hapa mdomoni ndio nitakuwa nampenda pia, bado lazima akunjue moyo na ulimi wake na uso wake, vyote lazima vikunjuke. Tunaelewana? Mwanamke wa mwanzo alikwenda kutoka kwenye ndoa ya Mtume, anaambia Rasulullah, mimi kuendelea kuishi na mwanamume huyu nitakuwa kafiri, hali ni ndani ya Uislamu, siwezi. Mtume alimfahamu, akamuuliza sababu nini? Akamwambia simchukii kwa dini yake wala tabia yake, basi tu siwezi tena kumtii, siwezi tena kuishi naye, sitaki tena. Mtume akamuuliza, je, ikiwa humtaki tena, alikuoa kwa shamba la mitende, utamrejeshea? Akasema naam, niko tayari. Akarejesha kishamba cha mitende alichoolewa. Mtume akamwambia sahaba wake, talikha, mpe talaka. Akaachwa. Kwa nini anatoka kwenye ndoa? Kwa sababu anajiona mimi nitakwenda motoni, maana naweza nikaigiza kwamba mume wangu, mume wangu, lakini kwenye moyo namchukia. Tunafahamiana? Wanawake, kama mnanisikia, ndoa ni ngumu mno, si kama hivyo mnavyofikiria. Mkifanya masihara, jahanamu inawasubiri mpaka mume analala iwe ameridhika na wewe. Ni shughuli, sio unaamua tu. Ukifika usiku unalala tu, Hata humuulizi na lala bwana mkubwa, umeniridhia? Waweza ukalala usiamke. Asipokuridhia mume, we unaenda jahannam. Tukawaambie watoto wetu, tukawaambie dada zetu na ndugu zetu wanaotaka kuolewa na walioolewa bado hawajaijua ndoa. Mayahudi wamepiga sana kwenye eneo hili la ndoa. Tumepita hapa nyuma. Mayahudi wamepiga na kutoa hasa ile dira ya Uislamu kwenye nyoyo za wanawake walio kwenye ndoa. Wameitoa kabisa katika kiwango ambacho mwanamke kwenye ndoa anajiona kama kaenda kufanya biashara fulani tu, labda mkataba tu wa kibiashara, basi tumekubaliana, kama wanavyosema wenyewe, tumeonana kimjini mjini, tutaachana kimjini mjini. Haya, si hivyo ndugu zangu, sawa eh? Wa fil hadithi sharif, katika hadithi tukufu imekuja nasema, khairukum, mbora wenu, khairukum li ahli, ni mbora wenu kwa ndugu, kwa watu wake, mkewe na familia yake. Yule mtu aliyekuwa anaishughulikia vizuri familia yake, basi huyo ndo mbora wenu. Na yule mtu aliyekuwa hashughulikii vizuri familia yake, huyo ndo mbaya wenu. Anasema kafalil mar'i ithman, atosha mtu kuitwa ni mbaya na akapata dhambi, an yuakhira man malaka kutahu, kuchelewesha tu chakula cha watu aliyowamilikia chakula chao, sio kuwapa atakavyo, kuchelewesha tu basi ni kosa kubwa na anapata dhambi. Je, una uwezo wa kuwapa huwapi? Kila siku dagaa, kila siku dagaa, tena la kuosha dagaa lenyewe la Unguja halina hata ladha, maana kama la Pemba pia haijambo. Au hamlijui dagaa la Unguja kama halina hata ladha nyewe, hata ladha halina. Dagaa la kukosha la pigwa embe na ubwabwa, basi watoto washakula kila siku, wakati uwezo unao. Hii ni kosa ndugu zangu. Lakini pia na mwanamke na yeye pia, kama chakula kimo ndani, atakiwa watoto wake ikifika saa 7 wamekula, akawalisha saa 10, na yatosha kupata dhambi, amewacheleweshea chakula chao. Kila mmoja lazima achunge wajibu wake. Kila mmoja akichunga vizuri wajibu wake, ndoa zitanyooka, maslahi yatapatikana. Tunaelewana ndugu zangu? Hapa mahali makafiri wamepiga sana, lazima tuitane, tukae pamoja, tufahamishane, turudishane kwenye mstari mzuri wa sawasawa. Na ukizungumza haya unaonekana umekosa cha kufanya, utaitwa majina tofauti tofauti, Sijui kungwi, sijui nani, sijui au sio, Kwa maksudi shetani anatumia mioyo ya watu na midomo yao kukurudisha nyuma ili haya mambo yaendelee kuvurugika. Tunaelewana? Alikuwepo Sheikh Nyundo hapa almarhum, si ndio? Kapewa majina tofauti kwa kuwa anashughulikia hivi vitu, majina tofauti. Maana Mayahudi wana akili, Wakishapiga sehemu halafu hutafuta sisi Waislamu tuendelee kuvuruga pale pale. Hata hatujijui sisi wenyewe tunachokifanya.